Wale watu walikuja mida ya saa 7 kama na dakika 20 na hivi, mimi nilikuwa nimelala. Wakafika ndani wakaanza kusukuma mlango, wakamkuta dadangu anasoma yuko sebuleni. Sasa mimi na mama tulikuwa tumelala na mtoto, wakasukuma mlango, dada naye akawa anabizana nao. Sasa walivyoona wanamshinda, akaita mama mwizi, mama naye kutoka, wakasukuma. Wale walivyoingia hawakutaka kuuliza, wakaanza na mama, wakampiga pale, wakamuuliza simu ziko wapi? Dadangu sasa akaja chumbani akaniambia, Bright, amka amka, wezi amka ujifiche. Wale walivyoona ananifuata kule chumbani, wakanifuata na mimi, wakamchukua mtoto wakamning'iniza juu, wakamwekea panga, wakasema hivi, kama unampenda mtoto wako tugee kila kitu, simu, hela, yani kama una PC toa. Nikaambia vile pale nigeni mtoto wangu. Wakasema ah, viko wapi? Hatukugei mtoto wako mpaka tusearch pochi zote. Nikaambia pochi zile pale, wakasearch wakaona hizo pochi, wakachukua hela, walinichukulia 48,000. Wakachukua simu yangu ndogo, wakachukua na simu yangu kubwa. Walivyotoka pale wakatoka nje. Sasa kuna watu wakawa wanaita mwizi mwizi, wakasema ah, bado mnatuitia mwizi. Wakarudi tena ndani, wakaanza kumwambia dadangu, vua nguo, vua nguo tukubake, sijui nini. Dadangu akawa anakataa, wakaanza kumpiga sasa usoni na mabapa, sisi tunakwambia kitu natubishia, sijui nini. Wakampiga, ndo baadaye wakatoka zao nje, washachukua kila kitu, wakatuvunjia TV, wakaondoka. Ndo mimi ndo akaniacha mimi, hakunigusa wala mtoto hakumgusa.
Umepataje simu zako?
Nimepata simu yangu ndo jeshi la polisi limekuja nyumbani sasa hivi usiku. Wakaniambia hizi simu ni za nani? Maana walipita kila nyumba wanagonga hodi wanauliza hizi simu ni za nani? Sasa mimi nilitambua simu yangu, nikaambia hii simu ya kwangu, akasema mtoa password. Nikaitoa password na kweli ni ya kwangu.
Waporwa nini wewe ndani?
Walinipora simu, simu kubwa na nyingine ndogo, wakabeba na hela, afu wakawa wamemkata na mume wangu.
Simu yako umepata?
Simu yangu nimeipata. Nashukuru jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wamepambana kweli vizuri. Mimi sijategemea wala sijaamini kama yani simu ya mume wangu ingepatikana, kwa sababu kitendo walichokifanya ni kigumu sana, lakini nashukuru kwa sababu jeshi la polisi limepambana na nimepata faraja kwamba hata wakati mwingine hichi kitu hakiwezi kikatokea. Na kama juzi lini kulikuwa kuna hofu sana mpaka unashindwa unasema yani unaishije yani sasa, kwa sababu imekuwa kama ni hofu au amekuwa kama ni tishio. Lakini nashukuru jeshi la polisi wamepambana, wametusaidia. Tunaamini sasa kwamba sisi tuko kwenye mikono salama, kwamba hatutapata shida.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.